Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na ziada za khairi mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu unaniangalia muda huu kupitia TBC1, nina furaha tena kukutana na nyinyi tena kwa mara nyingine katika hichi kipindi muhimu kabisa ambacho tunapeana darsa mbalimbali kuhusu kufahamu ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuhusu kufahamu namna gani dua ni muhimu katika maisha yetu ya kawaida. Wiki iliyopita tulizungumzia kwamba ili ufanikiwe katika majambo yako, ili mambo yako yaende vizuri, ili kazi zako ziende vizuri, ili ndoa yako isimame imara, ni muhimu mno ukatenga muda kuweza kunyanyua mikono kumwomba Allah, pamoja na ubize wote wa kutafuta maisha, pamoja na ubize wote wa mizunguko tulokuwa nayo, lakini tusiwe bize kiasi ya kwamba tukashindwa kutenga muda kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tulizungumza nukta muhimu kabisa, nini umuhimu wa dua, na tukamalizia kwamba kusema kwamba yawezekana ndugu yangu ukawa umetenga muda mara nyingi kunyanyua mikono kumwomba Allah, lakini ukakuta muda wote uliotenga hakuna kilichojibiwa. Tukasema kwamba Mungu ukimwomba lazima ajibu, kwa sababu amekwisha kuahidi na kwa sababu dua ni sehemu ya ibada, kwamba adduau huwa alibad, kwamba dua ni ibada. Tuliweka nukta kwamba yako mambo ambayo kwamba yanapokosekana kwa muombaji ama muombaji, kwa muombaji dua ama anayeombewa dua, inaweza ikapelekea dua kuto kujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiyatekeleza mambo hayo lazima Mungu ajibu. Katika kujibu, naomba nielewe na naomba nisikilize kwa umakini ndugu yangu unayetuangalia katika muda huu. Katika kujibu, yawezekana ukawa umenyanyua mikono na muomba Allah kwamba nakuomba Mwenyezi Mungu nijalie nipate kazi sehemu fulani. Yawezekana kuna sehemu unataka kazi, ushapeleka application na sifa zote unazo, ukamwomba Allah nijalie nipate kazi sehemu fulani. Katika kujibu, kwa sababu Mungu umemwomba, mara nyingi hukupa lile jambo ambalo kwamba lina faida na wewe. Mtu anaweza akanyanyua mikono kumwomba Allah, nijalie nipate mtoto wa kiume, lakini Mungu akampa mtoto wa kike. Ishatokea hii, mama yake Mariam, baba yake mama Mariam, ambaye leo ni mama maarufu mno katika Qur'ani, ametajwa sana, mama yake Nabii Isa ama mama yake Yesu. Wazazi wa mama Mariam walimuomba Allah awajalie wapate mtoto wa kiume, lakini Mungu akaona ni bora niwape mtoto wa kike, lakini akawapa mtoto wa kike ambaye ni bora zaidi kuliko yule ambaye kwamba wameomba wao mtoto wa kiume. Kwa hiyo inawezekana ukanyanyua mikono kumuomba Mungu nijalie nipate kazi fulani, lakini Allah akaona kazi hiyo si kwako wewe, sio bora, akakupa kazi ya aina nyingine. Ama nijalie fulani nataka kufunga naye ndoa, kwa sababu umemwomba yeye, Allah akakupa mtu ambaye kwamba ni bora zaidi. Yapo mambo utakapo yatekeleza pindi unapomuomba Allah, lazima Allah aweze kujibu dua yako. Nukta tuliishia ni mambo gani? Kuna watu wengi wametuma message, kuna watu wengi walipiga simu, tuliwaambia kwamba kuweni na subira, kuweni na subira. Swala hilo tutalijibu kwa watazamaji wote wanaoangalia kipindi hichi ndani ya TV yetu TBC1. Jambo la kwanza kabisa ni bihamdillah. Tunasema hivi ni kumtukuza Allah. Wewe muombaji unapotaka kumuomba Allah, lazima kwanza Umtukuze yule unayetaka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Bila ya kumtukuza ukakurupuka tu kunyanyua mikono kwamba Mungu nijalie jambo fulani, nijalie jambo fulani, nijalie jambo fulani, itakuwa dua yako imekwenda kinyume. Lazima kwanza umtukuze Mwenyezi Mungu, umsifu Mwenyezi Mungu kwa ukubwa wake, kwa sifa zake. Baada ya hapo sasa ndo utaelekea katika nukta nyingine. Kwa jambo la kwanza kabisa ni kumtukuza Mwenyezi Mungu. Angalia ndugu yangu ambaye kwamba ulisema dua zako hazijibiwi, ulisema maombi yako uliyoomba hayajibiwi. Je, katika kumwomba Allah ulitimiza hii sifa ya kwanza ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama hukutimiza, anza tena kuomba dua kufuata mtiririko wa haya mambo tunayoyaeleza katika muda huu. Kwa jambo la kwanza kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumsifu kwa sifa zake mbalimbali. Allah ni mkubwa, Allah ni mjuzi, Allah anayajua yaliyopita na kwa sababu gani yamepita, Allah anayajua yaliyopo na kwa sababu gani yapo, Allah anayajua yatakayokuja na kwa sababu gani yatakuja. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisha kutimiza sifa hii, hakikisha wakati unaomba uwe umenyanyua mikono. Wakati unaomba iwe mikono yako haijakaa tu kiholela holela. Nyanyua mikono pindi utakapokuwa unaomba. Wakati utakapokuwa unanyanyua mikono na ndani yake ukamtukuza Mwenyezi Mungu, elewa kwamba kuna jambo utakalolipata katika yale mambo unayoyaomba, pamoja sasa na kufuata hizi sifa nyingine tutakazozieleza. Kwa hiyo jambo la kwanza kumtukuza Allah. Jambo la pili, hakikisha umenyanyua mikono. Usiombe dua kimwinyimwinyi. Unayemuomba ama tunayemuomba ni mfalme wa mbingu na ardhi. Tunayemuomba yeye ndo mwenye uwezo wa kuliambia jambo kuwa na likawa. Angalia Nabii Musa aliulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeshika nini katika mkono wako? Umeshika nini? Musa akasema nimeshika fimbo. Mungu alipomwambia itupe chini, kageuka nyoka, kwamba ni amri ya Allah. Fimbo ilitoka kuwa fimbo ikageuka kuwa nyoka. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndo mwenye uwezo wa kubadilisha jambo wakati wowote. Nabii Ibrahim anatupwa katika moto, moto na sifa ya kuunguzwa, lakini kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa, aliuambia moto, ya naru kuni bardan wasalama, ewe moto kuwa baridi, tena baridi yenyewe baridi ya salama. Manake barafu ni baridi, lakini kama utaekewa pengine katika sehemu yako ya mwili utasikia maumivu, litakuunguza pamoja na ubaridi wake. Lakini Mungu aliuambia moto uwe baridi na salama, bimaana kwamba na moto wakati ule ule ukabadilika ukawa baridi ukawa salama. Nabii Ibrahim haikuungua hata nywele yake moja katika mwili, hayakuungua hata mavazi yake. Moto ulikuwa baridi na salama. Ikiwa aliweza kubadilisha moto ukawa baridi na salama, sifa ya kuunguza ikaondoka. Ikiwa fimbo aligeuza ikawa nyoka, baadaye ikatoka hali ya kuwa kitu kihai ambacho ni nyoka ikageuka kuwa fimbo. Ikiwa kisu sifa yake ni kukata, kilipokuwa kinapitishwa katika shingo ya Nabii Ismaili, kisu kiligoma kukata. Allah alikiambia kisu kitulie, kisikate, lakini kisu hicho hicho kikaja kikakata katika shingo ya kondoo. Huyu ni Allah. Kwa nini asijibu maombi yako? Kwa nini ashindwa kutatua matatizo yako? Kwa nini ulie udhalilike kwamba wewe hupati mtoto? Bado hujatimiza masharti sahihi ya kumwomba Allah. Hapa sasa ndiyo tunakuelezea. Jambo la kwanza, Tumesema ni bihamdillah, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, hakikisha unapomuomba Allah uwe umenyanyua mikono. Na jambo hili jingine, hili wanalo wengi, yawezekana hata wewe umeshiriki katika dua, jambo hili unalo. Mutaraddid ni sifa ya watu wengi waliokuwa nao. Mtu anashiriki katika dua lakini hatulii, yani ananyanyua mikono akiwa mara anaamini kwamba kitakachotokea ndo ninachokiomba, mara haamini, ananyanyua mikono kumwomba Allah, nijalie Allah nipate pikipiki. Hapo hapo anagairi, kweli mimi nitapata? Kweli mimi nitapata? Unagairi pale pale, yani unaingia unatoka, unaingia unatoka. Ukiwa na sifa hii katika dua, pindi unanyanyua mikono, ikawa imani yako haijatulia sawasawa kwa Mwenyezi Mungu, hujaamini sawasawa kwamba Mungu atakutendea, hujaamini sawasawa kwamba Allah atakurekebishia pale unapotaka kurekebishiwa, dua haitokubaliwa. Unaponyanyua mikono, hakikisha umeweka 100% kwamba ninayemuomba lazima ajibu katika jambo ninalomuomba. Huna mtoto wewe, umetenga muda, umenyanyua mikono kumwomba Allah, Allah nijalie nipate mtoto, huu ni mwezi wa pili, Allah nijalie mpaka mwezi wa pili mwakani niwe na mtoto nimembeba mikononi mwangu. Hapo hapo ukagairi kuona kwamba kweli itawezekana, umeharibu dua yako. Allah nijalie nisimamishe katika biashara yangu ikue, ama nijalie cheo katika kazi zangu. Hapo hapo unaghairi kusema kweli mimi nitapata cheo, kweli mimi nitamshinda fulani katika hili. Hapo umeharibu. Ndio maana tukatoa mifano mwanzo kwamba Allah hurekebisha jambo wakati wowote, Allah hubadili hali ya kitu wakati wowote pindi anapotaka huliambia jambo kuwa. Kwa wakati unanyanyua mikono, usiwe mtu unayegairi gairi, usiwe ni mtu ambaye kwamba una mashaka katika nafsi yako. Weka 100%. Pamoja na kuweka 100%, hakikisha unambembeleza sana Allah alijibu jambo lako kwa wakati husika. Hapo utakuwa umetimiza katika jambo ambalo kwamba linahitajika katika nguzo za kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halikadhalika, jambo jingine ambalo kwamba litapelekea dua yako kujibiwa ama maombi yako kujibiwa pindi utakapokuwa unanyanyua mikono, uangalie nyakati gani. Nyakati, ingawa hili jambo baadhi ya watu wanaona ni jambo dogo sana, zipo nyakati, ni nyakati almasi sana pindi utakaponyanyua mikono, ni nyakati muhimu sana pindi utakaponyanyua mikono. Miongoni mwa nyakati hizo ni theluthi ya mwisho ya usiku, kuanzia muda wa saa 7 usiku, saa 8 usiku, saa 9 usiku. Ni nyakati muhimu sana. Angalia wewe unalalamika kwamba umenyanyua sana mikono, dua yako, maombi yako hayajajibiwa. Je, ulishawahi kutenga muda katika nyakati hizi kumbembeleza Allah, ukatoa machozi kwa ajili ya hilo jambo, ukanyenyekea, ukawa na yakini kwamba yeye ndiye atakayerekebisha katika unaloliomba, ukawa na yakini kwamba yeye ni mjuzi anayejua na asiyejuzwa na chochote? Hebu jiangalie, isiwe ni mtu wa kulalamika tu kwamba nimeshaomba, kumbe huangalie hata nyakati nazo za kuomba. Theluthi ya mwisho ya usiku, tenga muda. Tunaambiwa ni saat alhijaba, ni nyakati ambazo kwamba hakuna pazia kati yako wewe na Mola wako. Unaposema Allahumma, Mungu hukuitikia labbaika abdi, na kusikia mja wangu. Omba, ni nyakati muhimu sana. Lakini cha kusikitisha, nyakati hizi leo hii ndiyo nyakati ambazo kwamba maovu mengi yanafanyika. Ukiangalia washirikina wengi, kwa sababu wanajua ni muda ambao kwamba kiza kimechukua nafasi, ndio muda ambao kwamba wanafanyia watu husda mbalimbali. Leo utakuta ndio muda wa watu ambao kwamba walewezi kuvamia katika nyumba za watu, wanaokata nyavu za madirisha wanatumia nyakati hizo. Wazinifu, zinaa ndo inachukua nafasi kubwa katika nyakati hizo. Majambazi ndo wanachukua nafasi kubwa katika nyakati hizo. Theluthi ya mwisho ya usiku, nyakati muhimu sana kunyanyua mikono kumwomba dua, kumwomba Allah, kwa sababu kati yako wewe na Allah inakuwa hakuna pazia. Kwa hizi ni nyakati za kwanza. Zipo nyakati nyingine, adhana inaposomwa mpaka muda wa kuja kukimiwa swala, ile nyakati ambayo kwamba watu wanasubiri swala kuweza kukimiwa, kati ya adhana na swala, ile nyakati ya katikati nayo ni nyakati muhimu kunyanyua mikono kumwomba Allah. Je, ndugu yangu unaniangalia muda huu kupitia TBC1, umefanya maombi, umefanya dua, umemlilia Allah katika nyakati hizi? Wengi katika sisi tunadhidharau, tunaweza kuona kwamba ni vitu vidogo sana, ni vitu ambavyo kwamba havina umuhimu sana, ni vitu ambavyo kwamba havina maana yoyote, lakini kwamba elewa, ni nyakati muhimu mno. Kwa hili la nyakati nalo lizingatie, kwa sababu ni muda ambao kwamba una faida. Allah subhanahu wa ta'ala kila siku ameipa uzito wake. Allah subhanahu wa ta'ala kila muda ameupa uzito wake. Halikadhalika nyakati nyingine ni mtu anapokuwa amefunga. Pindi unapokuwa unafunga, muda ule ambao kwamba unataka kufutari, wengine wanaita kufuturu, ni nyakati muhimu pale sasa kumwambia Allah katika yale yanayokushughulisha, kwa sababu umeacha kula, umeacha kunywa, umeacha vilivyokatazwa na Allah, si kwa ajili ya kwamba huna chakula, si kwa ajili kwamba huna kinywaji. Hapana, uliacha kwa ajili yake yeye Allah, uliacha kwa kumhofu Allah, uliacha kwa kutaka radhi za Allah, uliacha kwa kumfurahisha Allah. Sasa kwa sababu umemfurahisha Allah, ni nyakati muhimu kwako wewe kumuomba Allah nyakati hizo ambazo kwamba unataka kufutari, unataka kufuturu, kwa watu wengine tulivyozoea kuita. Kwa nini ni nyakati muhimu? Nabii Musa alikuwa anaongea na Allah. Tulisema katika kipindi tulichopita, yeye alikuwa hapelekei wahai na Jibril kama mitume mingine, bali yeye huenda katika mlima Sinai kuongea na Allah. Lakini Allah alimwambia Nabii Musa, hivi Musa, wajua kwamba kati yako wewe na mimi kuna mapazia 70,000? Hivi tunavyoongea mimi na wewe Musa, lakini kati yetu kuna mapazia 70,000. Lakini kuna watu nitakuja kuzungumza nao, kati ya wao na mimi hakuna hata pazia moja. Nabii Musa alipotaka kujua ni watu gani, akaambiwa ni watu ambao kwamba watakuwemo katika ummati Muhammad, ni umma ambao kwamba tuko mimi na wewe unayeniangalia. Lakini ni nyakati gani ambazo kwamba kati yako wewe na muumba wako ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala hakuna pazia? Ni nyakati ambazo kwamba uliacha kula, uliacha kunywa, uliacha yote yanayokasirisha na Allah kwa ajili yake, nyakati ambazo kwamba ulifunga. Kwa nyakati ambazo kwamba unataka kufuturu, elewa muda ule ni nyakati muhimu kwako wewe, ni golden chance kumwambia Allah katika lile unalolihitaji.
Kwa sababu muda ule hakuna pazia kati yako wewe na Allah. Kwa yule ambaye kwamba alikuwa anatuma meseji, wale ndugu zangu waliopiga simu mbalimbali kutaka kujua siri ya dua kujibiwa ni mambo gani, haya ni baadhi ya mambo ambayo ni muhimu mno. Ingawa kuna baadhi haya mambo kuna watu wanaona ni mambo madogo dogo sana, kwamba leo mtu anaweza akanyanyua mikono kumwomba Allah moja kwa moja bila ya kumtukuza kwanza, kwamba leo mtu anaweza akaomba dua mikono kafunga swala ama kaiweka tu anaomba dua kwamba Allah nijalie jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani, bila kunyanyua mikono kuonesha kwamba yeye anahitaji kutoka kwa Allah. Kwamba leo anaweza akanyanyua mtu dua, akanyanyua mikono kumwomba Allah huku nafsi yake inasema sijui itawezekana, sijui haiwezekani, najaribu. Mtu mwingine anakuambia nakuja katika dua kujaribu, kwa sababu nimezunguka sehemu mbalimbali, kama kuku washaliwa sana, majini bado ananisumbua. Kama mbuzi nishachinja wengi, majini bado ananisumbua. Kama ng'ombe nishachinja wengi, bado ananisumbua. Kuna mwingine anakuambia kama katika makaburi nishalala sana, pengine anasumbuliwa na jini maiti, anaweza akakwambia katika makaburi nishalala sana, jini huyu atoke, bado hajatoka. Kwa hiyo nimekuja katika dua kujaribu. Ukisema nakwenda kujaribu, dua umeiharibu, dua umeiharibu. Na jengine hili nilogusia sasa hivi, nyakati. Dua zina nyakati zake. Hata unapomuona jogoo anawika, anapowika jogoo kuna siri kubwa, kwa sababu wapo viumbe ambao kwamba macho yangu mimi na macho yako wewe unaniangalia muda huu hatuwezi kuwaona, lakini wapo hao viumbe wanaonekana na viumbe wengine. Kwa mfano malaika, sote hapa tunazungukwa na malaika wanaoandika mema yetu, wanaoandika mabaya yetu. Macho yetu ya kawaida mimi na wewe hatuwezi kuwaona, lakini jogoo anamuona malaika. Na jogoo ukimuona akawika, kuna ishara njema. Nyanyua mikono muda huo vile vile kumwomba Allah, bimaana muda huo ambao jogoo anawika, malaika wengi wamekuwa wanahudhuria sehemu ile. Nyanyua mikono kumwomba Allah. Wapo viumbe washari ambao kwamba macho yetu ya kawaida hatuwezi kuyaona, wale maadui zetu wakubwa tutakuja kuwazungumza katika darasa zinazofuata. Maadui gani uliokuwa nao wewe ndugu yangu unaniangalia, ambao wakati mwingine unaweza akaharibu afya yako, ambao wakati mwingine unaweza akaharibu ndoa yako, ambao wakati mwingine unaweza akaharibu kazi yako. Ni maadui gani? Wako maadui aina tatu, tutakuja kuwazungumza mbele katika darsa zinazofuata, kufahamishana umuhimu wa dua. Jambo jingine, muombaji au anaombewa dua hakikishe kwamba anakula vilivyo vizuri. Huwezi unaenda katika dua umekunywa pombe. Anayeomba, anayeombewa, hakikisha anakula vilivyo halali ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevihalalisha. Jambo jingine kwa haraka haraka, muombaji ama anayeombewa awe mwepesi kutoa, kuwasaidia wenzake wenye matatizo, masikini, mayatima, wajane. Unapotaka Allah akufanyie la kwako, na wewe wafanyie wenzako kwa ajili ya Allah. Hapo Allah kwa kile kitendo cha kuhurumia wenzako, na wewe atakuhurumia. Haya ni mambo ya msingi kuzingatia katika dua. Kuna watu wengi wananiambia hawajui namna ya kuomba, pengine nimeyagusia mambo. Wengine wananiuliza kwamba vipi, tutashiriki vipi, pengine unafanya dua sehemu ama vipi? Maalim Qassim nipo Tandika Majaribio, wanafanya dua kubwa kila siku ya Jumapili. Tunafanya dua kubwa kila siku ya Jumapili kwa sababu watu wengi hawaendi makazini, watu wako majumbani. Tunafanya kwa ajili ya watu wote na tunafanya kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, kuwaombea viongozi wetu, hasa rais wetu, baraza zima la mawaziri, wakuu wa mikoa, halikadhalika viongozi wote wanaowasaidia, wanaomsaidia rais wetu. Halikadhalika tunaombea watu mbalimbali wenye matatizo yanayowasumbua. Hata Jumapili tutakuwa na dua kubwa kabisa hapo Tandika Majaribio. Watu wanauliza wengine dua ni shilingi ngapi? Dua ni bure, dua haiuzwi kwa watu wa dini zote, munakaribishwa Tandika Majaribio saa 1:30 asubuhi na dua inaanza mpaka saa 7 kamili za mchana.
Inshallah, kwa hayo machache tukutane wiki ijayo. Tunasema wiki ijayo tutaanza kuwazungumzia wale maadui wa wanadamu wanaoharibu mambo yetu mbalimbali. Namna wanapokujia maadui hao, utanyanyua vipi mikono kumwomba Allah akutoe katika shari za maadui wa hao ambao kwamba wamekaa katika kuharibu miili yetu, kazi zetu, ndoa zetu, biashara zetu, halikadhalika na mambo yanayotuzunguka katika jamii mbalimbali. Kwa haya machache, ubora maneno siku zote tunasema ni machache, walakini yakawa na manufaa kwa msemaji na msikilizaji. Tunaishia hapo, tukutane wiki ijayo. Wal afwa minkum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Rabbi, tunakuomba jamii tumwa zako utuondolee maasi ya Allah. Ya Rabbi, tunakuomba jamii tumwa zako utuondolee maasi ya Allah. Kwa haki ya jina lako utuondolee maasi ya Allah. Kwa haki ya jina lako utuondolee maasi ya Allah.
Matajiri wamezidi kuyachangia maasi ya dini, wapuzi ya Allah. Matajiri wamezidi kuyachangia maasi ya dini, wapuzi ya Allah. Wanakufuru waziwazi kwa kuipenda dunia Allah. Wanakufuru waziwazi kwa kuipenda dunia Allah.
Ya Rabbi, tunakuomba jamii tumwa zako utuondolee maasi ya Allah. Ya Rabbi, tunakuomba jamii tumwa zako utuondolee maasi ya Allah. Kwa haki ya jina lako utuondolee maasi ya Allah. Kwa haki ya jina lako utuondolee maasi ya Allah.
Rabbi tutakabali zetu dua zipokee, akheri tuyaende Allah. Rabbi tutakabali zetu dua zipokee, akheri tuyaende Allah. Ya Arhama Rahmina farijal almuslimina Allah. Ya Arhama Rahmina farijal almuslimina